Karibisha mkurugenzi wa elimu jimbo kwa ajili ya neno la shukrani. Mkurugenzi, karibu. Makofi kwa mkurugenzi.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kukutana tena baada ya miaka miwili hivi. Kwa sababu ya janga la corona hatukuweza kuwa na nafasi ya kukutana na wanafunzi na kufanya majumuiko ya kumbukizi mbalimbali katika jimbo letu tukiwa pamoja na wanafunzi. Ni kama tumerejea tena katika utaratibu wetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutukutanisha tena. Tupige makofi wote. Shukrani nyingine ya pili imwendee Baba Askofu ambaye ameweza kuruhusu jambo hili liweze kufanyika mara baada ya kuwa tumemwomba kwamba tungependa tukutane shule zote kwa ajili ya kuendeleza kumbukizi mbalimbali za kijimbo ikiwemo hii ya Joseph Blomjous pamoja na ya Askofu Mayala. Aliporidhia tunamshukuru, japokuwa hakuwa na nafasi ya kuwa nasi, alisema ratiba zake zimebana, lakini amemtuma katibu wake Padri Celestine Nyanda ambaye ametuongoza katika misa hii. Tumshukuru Baba Askofu kwa makofi. Sambamba na hilo, tunamshukuru pia Padri Celestine Nyanda ambaye amekubali, kwa sababu kwa kweli amejikaza. Hata mimi nilikuwa nasema sijui ataweza, sijui ataweza kuja, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaitambua ratiba yake kwamba alikuwa na mkesha pale Kawekamo jana, uamini mkesha wa siku hii ya Ijumaa, usiku kucha amekesha pamoja na wanaohiji wanahija. Sasa nikawa najiuliza ataweza, hawezi, vitu kama vile, lakini kwa kweli ameweza. Kwa hiyo lakini pamoja na hayo na usingizi wote aliokuwa nao, lakini bado nondo zimebaki pale pale, ujumbe ukaweza kufika. Kwa hiyo na yeye naye tumpigie makofi. Japokuwa yeye waga hapendi kusema tumpigie makofi, anasema tumpigie mikono. Sasa makofi na mikono hapo, walimu wa Kiswahili mtatusaidia kipi ni Kiswahili sanifu, kumpigia mtu makofi au kumpigia mikono? Kumpigia mikono. Basi ni walimu wa Kiswahili wanaweza wakainyoosha vyema. Shukrani zingine ziwaendee wenyeji. Kwanza uongozi wote wa shule ya sekondari Ramon, chini ya uongozi mahiri wa Padri Fabian Mayunga ambaye alikubali kubeba hili jukumu kubwa. Kwa kweli ni jukumu kubwa, kwa sababu sisi katika sherehe kama hizi huwa tunachangia tu, tunaongeza nguvu, lakini mzigo mkubwa anaubeba yule ambaye amepewa hilo jukumu, ambaye anakuwa ndio kama host wetu. Kwa hiyo Father Ramon, Padri Mayunga, tunakushukuru sana. Wakati tunachukua maamuzi haya, Father kwa kweli alikuwa amemtuma mwakilishi kwenye kikao. Kwa hiyo nayo tukawa na hofu na wakisema labda atakubali, labda atakataa. Kwa hiyo mpelekwa tulimwambia utatuambia mapema, kwa sababu yeye hakuweza kuwa na maamuzi ya jumla, alisema ataufikisha ujumbe. Lakini ujumbe ulipofika, padri alipokea, akakubali kubeba msalaba kumsaidia kama Simoni wa Kirene. Kwa hiyo tunakushukuru sana Father kwa kutupokea. Mapokezi yamekuwa mazuri kuanzia getini mpaka tunaingia hapa. Umetupokea vizuri na wanafunzi walikuwa wamejipanga na staff yako yote. Asante sana kwa upendo na kwa kubeba jukumu hili.
Tupigie makofi uongozi, tupigie mikono. Padre Celestine alitaka kusema waache sasa wasiimbe, tutoe tu matangazo, na nikamwambia waache waimbe wimbo wa shukrani, kwa sababu ule wimbo wa shukrani ndio mkali kuliko zote. Na kwa kweli ulikuwa mkali. Kwa hiyo nawashukuruni sana vijana kwa kujiandaa. Kweli mmefanya vizuri. Jana tumekuja hapa tumewakuta mko kwenye harakati nyingi za maandalizi, kamati mbalimbali zilikuwa zinajipanga na kila kitu, na kweli tumeiona kwamba yajayo yanafurahisha. Basi tunashukuru sana kwa maandalizi. Mwisho kabisa, nipende kuwashukuru wakuu wa shule zetu zote za Jimbo Kuu la Mwanza. Kwa kweli mmeitika vya kutosha, na natumaini kwamba wale ambao hawajafika bila shaka kwa sababu ya mvua za hapa na pale zilizokuja asubuhi, bado wako njiani wanakuja. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa uwepo wenu. Yaani uwepo wenu ndio unafanya siku ya leo iwe na maana. Mngepuuza, mngeweza kutokuacha kuja. Najua majukumu ni mengi shuleni. Siku ya Jumamosi pia ndio siku ya kufanya shughuli za hapa na pale, lakini mmeweza kujitoa, mmeweza kuwaleta wanafunzi na baadhi ya walimu nimewaona hapa. Kwa kweli nawashukuruni sana. Mungu awabariki. Natumaini tutaienzi vyema siku ya leo. Kwa hiyo mimi ilikuwa ni kutoa shukurani na kusema karibuni tuweze kujumuika na kusherehekea pamoja. Sasa nimkaribishe padri kwa utaratibu unaofuata. Asante.